Hapa mchezo umetamatika, Young Africans ameambulia alama moja, sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama. Mzee wangu, umepata nafasi ya kushuhudia mchezo, wapi mlipokwama hasa kuondoka na alama moja licha kuwa mlikuwa mnahitaji zaidi ya alama tatu?
Ya, nimewaangalia vizuri Young Africans. Kulikuwa na makosa katika kipindi cha kwanza, hasa katika upande wa defensive game. Yanga walifanya makosa kiasi fulani mpaka wakaweza kufungwa goli moja la penalty kutokana na makosa ya defender, lakini ilikuwa ni mawasiliano hafifu kati ya defender na goalkeeper wake. Lakini pia tukiangalia kipindi cha pili, Yanga pale katikati kwenye midfield hawakuwa imara sana kama tulivyowazoea. Wamekuwa wakipoteza mipira mingi sana, wamekuwa wakipoteza mipira mingi sana katika midfield. Kwa hiyo hawakuwa, ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli leo hakuwa katika fomu yake ya kawaida, kwa sababu muda mwingi alikuwa hata akichukua mpira akidribble alikuwa anaupoteza. Kwa hiyo ni maoja ambayo nimeona, lakini pia ukiangalia kwenye forward line hapakuwa na ile striking force ambayo tumezoea kutoka kwa Young Africans. Ukiangalia pia Yanga wanapenda kushambulia kwa kutumia mabeki wao. Leo kwa kiwango kikubwa mabeki walishindwa kupanda sana kulingana na maybe kwa sababu hawa Medeama walikuwa wanakabia juu zaidi, ndio sababu imeweza kutokea hali hiyo.
Naam, alama moja ambayo inawasababisha kuwa na alama mbili. Bado mnasalia kuendelea kubaki mkiani. Matumaini ya kufikia hatua ya robo fainali kwa Dar es Salaam Young Africans yamefifia au bado mnayo?
Matumaini bado yapo, matumaini bado yapo, ingawa mpira ni wa miguu ni moja ya mchezo ambao ni mgumu sana, lakini tuna matumaini bado kushinda katika mechi zetu zinazofuata. Tunajua tutakutana na Medeama tarehe 20 mwezi wa 12, tunawategemea kwamba tutashinda kwetu.
Yale mahesabu ya kwamba mtachukua sita za Medeama sasa yamekwama, zimebaki alama tatu za nyumbani.
Zimebaki alama tatu, tutazipata.
Inawezekana?
Inawezekana kuzipata alama tatu na inawezekana tukazipata alama tatu kutoka kwa Belouizdad ya Nigeria, ya Algeria.
Kwa hiyo wananchi wasikate tamaa.
Hatutakiwi kukata tamaa, mapambano bado yanaendelea. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.
Shukrani sana.
Sasa mimi naitwa Dr. Abbas Hajiram, niko naishi hapa nchini Ghana. Nilikuwa katika mji wa Accra, lakini kwa sasa hivi niko katika mji wa Winneba nikiwa kama daktari katika kliniki ya Rabito Clinic, nikiwa daktari wa magonjwa ya ngozi.